Kwanza wa wokovu alipotoka ndani ya safina, maji yalipotoka ndani ya dunia na pakaonekana pakavu, akachagua wanyama, ndege wa angani, ng'ombe na mbuzi, wale wazuri wa kunona, akawatengenezea Bwana, akaomba msamaha tena wa dhambi. Tena Mungu akaridhia, akaishafisha ile sadaka, na hivyo basi dunia ikaanza tena. Sasa akabarikiwa kwa tendo hili, ili azae tena, aijaze tena dunia kwa awali ya hii ambayo ndio wanadamu unawaona wote wamesimama, wametokana watu wanane waliokoka katika safina ya Nuhu. Yaani hao walibarikiwa baada ya kuutimiza mpango wa kwanza wa wokovu, wakaweza kubarikiwa mpaka leo tunatembea sote hapa duniani. Msomaji amekimbia haraka, tuiangalie Qur'ani inasemaje. Qur'ani 37 102, ili ukimbie haraka, tuangalie huu mpango wa kwanza. Naomba ukimbize mkono msomaji wangu, naomba ukimbie.
37.
37 102 Qur'ani.
Inasema, Basi alipofikia
Soma. Naomba msomaji usome kwa haraka msomaji.
Inasema basi alipofikia makundi ya
Alipofikia makamo. Soma msomaji.
Alipofikia makamo ya kwenda
Alipofikia makamo ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, E mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba eti ninakuchinja, na ndoto ya mtume Eti yes, ni wahai.
pamoja naye, alimwambia, "E mwanangu, hakika nimeona ya kwamba nimekuchinja, na ndoto ya ni wahai."
Soma.
Basi fikiri, waonaje?
Fikiri, Waonaje?
Akasema, E baba yangu, fanya unavyoamrishwa,
Akasema, E baba yangu, fanya unavyoamrishwa, utanikuta inshallah kwa wanaosubiri.
utanikuta miongoni
Tulia hapo hapo msomaji. Hapa tunaona ya kwamba Abrahamu kuna hicho kisa ambacho kinaendelea hapo, na kabla haujaendelea, naomba ukaweze kuelewa mambo fulani hapa ambayo nataka ukaweze kuyaelewa. Nataka uende hapo hapo 102, enda 107 haraka ili.